Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Habari Maalum TV. Ikiwa ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa pili tarehe 25, tunamshukuru Mungu tumepata nafasi ya kuwepo katika kanisa hili la FPCT kwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili Japhet Maliatabu. Tunamshukuru Mungu ibada imekwenda sawa katika vipindi vyote, sifa na kuabudu sawa sawa, pamoja na wakati ambapo mtumishi wa Mungu atapata nafasi ya kusimama na kuzungumza na kanisa kwa habari ya kuenenda katika roho. Mtumishi wa Mungu ametukumbusha kwamba safari ya wokovu ni ndefu na haijalishi tunapita katika vipindi mbalimbali, bado tunapaswa kuwa na msimamo kuhakikisha kwamba tunasimama kwenye nafasi yetu kama Wakristo kuenenda katika roho, kwani ziko faida mbalimbali ambazo zinapatikana ilhali tutasimama kuhakikisha kwamba tunaenenda katika roho, ikiwa ni pamoja na kuwa na uwezo wa kujikana kwa ajili ya Kristo sambamba na kuweza kujenga hali ya umoja, na namna ambavyo tunaweza tukayafanikisha hayo yote ni kwa ajili ya kuwa na uwezo wa kuwa na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ni kuenenda kwa roho au maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hiki kimeandikwa na Paulo, na kimeandikwa na Paulo baada ya safari yake ya pili ya utumishi, akiwa yuko Galatia kwa ajili ya kuhubiri Injili. Baada ya Paulo kutoka Galatia, anapata taarifa kwa habari ya watu walioamini ambao walikuwa Galatia, na katika Galatia kulikuwa na imani nyingi. Kuna baadhi ambao walikuwa wamemwamini Kristo na kuamini Injili ya Paulo. Lakini baada ya Paulo kuondoka pale Galatia, waamini wale waliopokea Injili wakawapokea watumishi wengine ambao walianza kuhubiri habari ya sheria, wakiwa wanasema katika kuokoka lazima uzingatie mambo ya sheria. Paulo kwa sababu alifanya kazi ya kumtangaza Kristo na kuwafundisha watu kwa habari ya wokovu, alipopata taarifa kuwa Injili inapinduliwa, anaandika barua hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana watu walianza kuingiziwa mambo ya sheria, watu walianza kuingiziwa imani zingine tofauti na imani ya Kristo. Paulo kama mtumishi wa Mungu akaona si vyema, akawatumia ujumbe watu wa Galatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposoma neno la Mungu, neno la Mungu au Biblia ni pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipindi waraka huu uliandikwa katika mwaka wa 49 baada ya Kristo kupaa kwenda mbinguni. Na watu hawa walikuwa na misimamo, walikuwa na misimamo mikubwa, na watu wengi walianza kufuata mafundisho ya watu hawa ambao waliingia huko Galatia. Lakini Paulo anaandika kupinga mafundisho hayo, akionyesha jinsi ambavyo Abraham ambaye aliishi miaka 40 kabla ya sheria ya Musa na namna alivyookolewa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alihubiri akionyesha mfano kwa namna Abraham alivyoishi miaka hiyo, lakini kwa baadaye alikuja akaokolewa kwa imani. Kwa tunaposema kuwa mafundisho yalikuwa kinyume, Paulo Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanaweza yakatafsiriwa na vitu mbalimbali. Unaweza ukawa katika ndoa, unaweza ukawa katika utumishi. Unapoendelea kuwajibika katika ile nafasi, upo katika mwendelezo wa maisha. Lakini unapoendelea kuishi na kutumika au kufanya kazi yoyote, ni muhimu sana ukaenenda katika roho. Tumeona mambo mbalimbali ambayo yanapatikana kwa watu wanaoenenda katika mwili. Tulipokuwa tukisoma katika sura hiyo, tumeona mambo mengi sana mno. Na safari ya kiroho ni safari ambayo ni ndefu, na ni safari ambayo mtu aliyeamini anaweza akakutana na milima na mabonde, lakini inapasa kuwa mwaminifu kuenenda katika roho ili kuweza kukabiliana na changamoto ambazo anaweza kukutana nazo akiwa katika safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, wanaoambiwa haya maneno ni watu ambao walikuwa wameshaamini Injili. Na kama ilivyo sisi ambao tuko hapa na tumekusanyika mahali hapa kwa sababu tuliamini Injili tukaokoka. Sasa kama tumeokoka, maanake tulianza, baada ya kuokoka tulianza mchakato wa kuishi katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulianza safari ya kuishi katika maisha ya kiroho tukitegemea kuwa baada ya safari yetu upo ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo katika safari hii kuna vitu vingi sana mpaka uweze kufikia ufalme wa mbinguni. Na ili uweze kufikia ufalme wa mbinguni inakupaswa kuenenda katika roho. Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Watu wengi baada ya kumwamini Kristo huamini au hujiaminisha kuwa kuna uwezekano wa kuendelea na imani wasipokuwa katika roho. Hicho hakipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna Mkristo yeyote yule ambaye anaweza akafanikiwa katika safari tulionayo ya kwenda mbinguni pasipokuwa katika roho. Hiyo haipo. Katikati ya wiki niliongea mambo mengi sana yanayohusiana na umoja. Nikasema baada ya Yesu Kristo alipokuwa anapaka kupaa kwenda mbinguni, aliwaombea wanafunzi na waamini kuwa wawe na umoja. Kwa nini aliwaombea wawe na umoja? Ili katika umoja huo wanapoendelea kushikamana waweze kuendelea kuishi katika maisha ya kiroho, kwa sababu katika umoja kuna kuonyana, kuna kushauriana na kuelekezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari yetu hatima yake ni mbinguni. Tusome Ufunuo wa Yohana 21 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ufunuo wa Yohana 21. Tuangalie tunapoenenda katika safari hii ambayo inatupaswa kutembea katika roho, ni nini hatima ya safari hii? Aliyepona nisomee Ufunuo wa Yohana 21 ule mstari wa 5 wa kwanza mpaka wa 5.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 sura ya kwanza hadi ya 5. Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana habari tena.
Ndiyo.
Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Ndiyo.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti
Ndiyo.
Ndiyo.
Ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika machozi yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha pita.
Mm. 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 Ndiyo.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Mm.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Mm. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo. Mungu anamfunulia hatima ya safari hii ambayo wewe mwenyewe ulianza kwa miaka iliyopita. Safari ambayo ulianza pale ulipomwamini Kristo. Anafunuliwa mwisho wa safari yetu. Haleluya. Anafunuliwa habari ya watakatifu baada ya kuenenda katika ulimwengu huu, ni wapi watakapokuwa. Anafunuliwa, lakini hauwezi ukafikia au kufutwa machozi pasipo kuenenda katika roho, pasipo kuwa makini katika safari ulionayo. Ndugu zangu, tunapoendelea kumtumikia Mungu na tunapoendelea kukaa ibadani mahali hapa, ni muhimu sana tukafahamu na tukazingatia, baada ya kuamini Kristo tunapaswa kuenenda katika roho. Tunapaswa kuyatimiza yale mapenzi ya Mungu tukitembea katika roho. Na ukiangalia ule mstari, kuna mambo ya roho, mambo ya roho na mambo ya mwilini. Watu wanapoenenda katika mambo ya mwilini wanakuwa ni watu wa namna gani? Tumeona kuwa ndani yao au matendo yao kuna kusengenya, kuna kusengenya, kuna kuoneana wivu, kuna uasherati, kuna ufisadi, kuna kuabudu miungu, kuna uchawi, kuna uadui, kuna ugomvi, pia kuna hasira. Biblia ni kioo kinachokupa kujitazama. Unaishije? Sikiliza niwaambie ndugu zangu, kanisa letu la FPCT huwa wengi huwa nafikia kuwa halina maombi na maombi. Wanaomba tu, tunaomba. Lakini kanuni yetu ni kumfanya mtu aweze kusimama katika maombi, ajue kujitegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundishwa neno lililo sahihi ambalo litaweza kumwongoza hata akiwa nyumbani kwake. Na ndiyo maana kwa siku ya leo unasikia habari njema hii ambayo inakutaka uishi namna gani. Na ndugu zangu, hakuna mazingaombwe kwenye jambo linalohusiana na ufalme wa mbingu. Hakuna namna ambavyo mtu anaweza akaingiza siasa kwa habari ya kukuingiza katika ufalme wa mbingu, bali ni kukufundisha haya unayosikia kuwa unapaswa kuepukana na mambo haya ya Mwili. Hakuna namna ambavyo naweza nikachenga jambo hili au hukumu ambayo inaweza kuja kwangu. Ni muhimu sana mno kama watu wa Mungu, ni muhimu sana kama kanisa la Mungu, tukatamani kuishi maisha ya uadilifu na uaminifu, tukiepukana na mambo haya ya mwilini. Wakristo wa leo, Mkristo wa leo, mtu kumzushia kitu ni kitu cha kawaida, na huko anaendelea kumtumikia Mungu na anajifariji. Mkristo aliyemwamini Kristo amejivika ile roho ya wokovu, ile vazi la wokovu, anaweza akawa mzinzi tu na akaendelea kudunda na kujiamini. Mtu anaweza akawa ameokoka lakini akarudi nyuma, akaacha kuenenda kwa roho, akawa mwizi. Na kwa sababu hawajamkamata na watu hawana ushahidi, kwa sababu mtu huyu haenendi kwa roho, hakuna kitu kinachoweza kumletea hofu. Inawezekana pia akawa ni mchonganishi. Inawezekana akawa ni mtu mwenye wivu. Sikiliza, mtu mwenye wivu hata awe ni mtumishi wa namna gani, huyu anaenenda kimwili. Akishaenda kimwili hakuna namna, hakuna namna. Sikiliza, tunaposoma kuwa wengi watakuja watasema mimi Mungu, mbona nilifanya hivi hivi? Ukifikiria andiko hilo au kusoma andiko hilo, huwa linahusu watu wa namna gani? Watu ambao hawajaokoka au watu wale ambao tunasema kuwa ni mitume na manabii wa uongo? Hapana. Wapo watu ambao wanasimama wakimtumikia Mungu, lakini ndani yao ni mbwa mwitu, lakini ndani yao hawana Mungu. Wapo watu wa namna hii. Sikiliza, na Mungu siku zote anaweza akatumia kitu chochote kwa ajili ya watu wake. Mungu anaweza akatumia mtu yoyote kwa ajili ya watu wake. Sasa kwa mfano, wewe ni mtumishi wa Mungu, amekupa sehemu fulani ufanye. Unadhani kama Mungu hawezi kukutumia kuombea mgonjwa akapona? Haiwezekani. Hauko sawa. Unadhani Mungu hawezi kukutumia kwa sababu yeye anamjali yule mgonjwa ukamwombea akapona? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi ni vyombo tu. Mungu anaweza kutumia kwa makusudi ya jambo fulani. Lakini hakikisha jina lako limefanyaje? Limeandikwa wapi? Usijisifu kwa sababu mapepo yanakutii. Hivi aliyekuwa anaambiwa ni nani? Ni watu ambao hawajamjua Mungu. Ni watu ambao walikuwa ni watumishi, lakini wanaambiwa msijisifu kwa kuwa mapepo yanawatii, lakini hakikisheni majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Maana yake baada ya kuhubiri, jihakikisheni maisha yenu yanakuwa salama, maana hapo baadaye mtakuja kuulizwa. Kwa hiyo hakuna ubabe ambao unaweza kutembea nao eti kwa sababu Mungu anakutumia afu kujiona kuwa wewe ni mtakatifu. Hapana. Tunatumiwa Mungu ni kwa sababu ya neema. Lakini baada ya kugundua hiyo neema, ni muhimu sana tukaelewa utakatifu, tukaishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zipo faida za kuenenda katika roho. Zipo faida nyingi kwa mtu anayenenda katika roho, maana si yeye anayejiongoza, bali katika safari hiyo ambayo huwa na vikwazo, kuna milima na mabonde, kuna Miiba, kuna michongoma, unaweza ukakutana na vitu vya namna hii, lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakuongoza ni kwa namna gani uweze kuepukana na hizo changamoto utakazokutana nazo katika safari. Faida ya kwanza, unapoenenda katika Roho, unapoenenda katika Roho, au mtu ambaye anaenenda katika Roho anakuwa na uwezo wa kujikana kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa na uwezo wa kujikana kwa ajili ya Kristo. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu ndani yake, hata kama amekutana na changamoto ya namna gani, yuko tayari kujikana. Hawezi akamwacha Yesu, hawezi akakengeuka kwa habari ya wokovu. Atang'ang'ana na Kristo kwa sababu anajua baada ya kusimama kwa baadaye atakuja kufutwa machozi. Huwezi ukafutwa machozi pasipo kulia. Huwezi ukafutwa machozi pasipo kulia au kukutana na changamoto. Watakaofutwa machozi ni wale ambao wamevumilia, wamejikana kwa ajili ya Kristo. Na mwenzangu unasikia habari hii, oh, inawezekana kuna mahali ambapo ulimwacha Yesu. Pokea, pokea upako, pokea neema ya Mungu ya kuweza kusimama kwa ajili ya kumkana shetani. Unajua vitu vingine nikasema katikati ya wiki, sisi hatuna ujanja wowote. Pasipo Roho Mtakatifu huwezi ukapambana na dhambi. Huna uwezo wa kupambana na dhambi, huwezi. Elimu haiwezi kukufanya upambane na dhambi. Cheo ulicho nacho huwezi, yani hakiwezi kukufanya uwezi kujikana. Hapana. Ni watu wangapi ambao Mungu amewaamini kuwaweka kwenye nafasi? Kuna kijana mmoja alipewa nafasi ya kufanya kazi kwa Wahindi, na mwingine akapewa nafasi ya kufanya kazi kwa mpendwa tu, akawa anauza vitenge mahali fulani. Ndugu yule, unajua mtu anapokuamini na kukuweka kwenye biashara yake, maana yake inawezekana amekuangalia kwa sababu umeokoka, si ndio? Wengine wanapewa nafasi kwa sababu wameokoka, wengine wanaajiri watu kwa sababu wapo kanisani wameokoka. Lakini ndugu huyu baada ya kuingizwa kwenye kampuni ile, alileta majanga makubwa kwenye kampuni ile. Yeye akaona ni fursa ya kuweza kuondoa umaskini katika familia yake, lakini haikuwezekana. Kwa baadaye alikuja akakamatwa, akafukuzwa kazi. Lakini ndugu yule aliajiriwa kwa sababu gani? Kwa sababu wameamini kuwa anaye Kristo ndani yake. Na mtu huyu kwa sababu ana changamoto katika familia yake, akaona ni wakati mzuri wa kuweza kunufaisha familia yangu. Yule ndugu akaja akanyang'anywa kazi. Huwezi ukaondoa tatizo kwa kuondoa uaminifu. Hata mabinti wengi huwa wanasema yuko tayari kununuliwa chipsi na kijana yeyote yule ili apate ili anunuliwa vitu au kuzini ili anunue vitu fulani kwa sababu ya maisha. Siku moja nikatoa mfano wa binti mmoja, alikuwa ni mwanachuo, si kama ni kwenye kanisa hili hapa.
Mwanachuo ambaye alikuwa ni msomi tu, lakini nyumbani kwao walikuwa ni hawana kitu, lakini ndani yake alikuwa amembeba Kristo. Baada ya kumbeba Kristo, kutokana huko shule anakutana na mabinti ambao kwao wana hela. Binti yule hakuanguka chini kwa sababu ya maisha wale awali pale anachoangalia. Aling'ang'ana na Yesu. Aling'ang'ana na Yesu. Aling'ang'ana na Yesu. Katika ule uaminifu wake Mungu alimnyanyulia mtu baada ya kumaliza shule, baada ya kufaulu vizuri, Mungu akamletea mume mzuri, na sio mume mzuri tu, mume mwenye uwezo, na tena sio mwenye uwezo, mume mtumishi. Hivi unaonaje kitu? Huyu binti angejichafua ingekuwaje? Mabinti zetu wengi sana wakiwa huko chuo huwa nasema mara nyingi sana hata mavazi wanabadilisha. Wanabadilisha mavazi. Mimi 2019 nikiwa pale Kurasini makao makuu pale, nilikuwa na mwaka mzima nilikuwa na kuna vyuo fulani viko pale, huwa napita pale. Ukijaribu kupita pale, namna walivyo na namna wanavyojirahisi, kisa ni wanachuo. Kuna mtu ambaye anaenda pale ni Mkristo, lakini akifika pale anabadilika. Hata Ukristo anauondoa, mavazi anabadilisha, manake anamwacha Kristo. Najaribu kuangalia hao watu, jaribu kuangalia hao watu, hata kama wakifaulu, nenda uangalie maisha yao. Sasa wanajua kuwa kwa sababu wamemwacha Kristo pale chini, halafu wanaenda na maendeleo ya teknolojia, wanajua kwamba ndio wamefaulu, lakini kwa baadaye wanaishia pabaya, hata kazi hawapati. Lakini kwa yule ambaye amembeba Kristo, kwa yule ambaye ameng'ang'ana na Kristo, Mungu hawezi kumwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu sana mno tukawa na Roho Mtakatifu ili tuweze kujikana. Una huwezi kujikana. Rafiki, huwezi ukaona bilioni 10 ziko hapo mbele yako zinapita ndani, zipo tu, hakuna mtu aliyoko, au labda umemwona mtu aliyodondosha ukasema hii hela ni muite nimrudishie au nifanyeje? Unaweza kumrudishia? Kwa akili yako unaweza kumrudishia? Na huku umelala njaa. Inawezekana? Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu. Mimi huwa najitoa, huwa nasema ukweli tu, na vijana tu waelewe. Mimi ni kijana, si ndio? Hapa nimezeeka. Si kijana? Si kijana? Na naishi mjini hapa, si ndio? Na nimeishi sehemu mbalimbali tu. Lakini Mungu amenisaidia kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yangu kutokana na changamoto ambazo nilipitia, misukosuko ambayo nimepitia nilikuwa bado sijaoa, ni mingi sana mno kwenye huu mji wa Dar es Salaam. Nimepitia changamoto kubwa, majaribu mengi mno nikiwa na kazi yangu pale Kingugi, changamoto kubwa sana mno. Lakini Mungu alinisaidia mpaka nilipokuja kufunga nini ndoa. Kuna watu wengi nikiwaambia jambo hili wanasema hiyo haiwezekani. Siku moja nikaona hubiri pale Zakiemu, tukiwa na watumishi wa Mungu kutoka pale Chalambe, nikiwa nahubiri nikatoa mfano wa namna hiyo. Kuna watu wengi ambao hawakuamini, wengi walikuwa wa bodaboda pale. Inawezekana, inawezekanaje wewe? Inawezekana wewe hauko vizuri, niko vizuri, ila Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana mno kujikana. Faida ya pili, watu wanapowakenena kwa Roho wanakuwa na umoja.
Huwa si watu wa kuvunjana moyo, kwa sababu ndani yao kuna Roho Mtakatifu. Katikati ya wiki nikasema, tunaposema umoja, umoja una mambo mengi. Umoja una mambo mengi. Nikasema umoja, kwa mfano nikisema umoja wa kanisa hili, siwezi nikachukua watu wachache nikasema ndo umoja. Hapana. Lakini nikasema palipo na umoja pia kuna upako. Kama watu wanaweza kukosa kuwa na umoja, nguvu za Mungu haziwezi zikaonekana katikati yao. Na watu wengi wamekuwa wakilaumu, hawaoni nguvu za Mungu zikitembea kwa sababu ndani ya mioyo yao wametunza mambo mengi. Umoja. Utasoma kwa muda wako hiyo Yohana 13 ile mstari wa 12 mpaka 15. Tatu, unapoenenda katika Roho hufahamu majira ya kufanya kile ambacho Mungu amekuelekeza ufanye. Kwa mfano, nitoe mfano. Mtu anapokuwa anaenenda katika Roho, kwa sababu Roho humuongoza siku zote, hata kama anaweza akawa barabarani, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Roho Mtakatifu anaweza akamwambia ombea mtu fulani. Hivi hamjawahi kusikia muda unatembea ukajisikia kuomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna muda ambao unaweza ukajisikia aidha kuamka usiku kuombea mtu fulani au kuombea kanisa. Kitu gani kinachokufanya uombee kanisa? Kitu gani ambacho kinakufanya unyenyuke aidha kwa hubiri Injili? Roho Mtakatifu anakuongoza vitu vya namna hii. Ukiwa ndani ya Roho, ukiwa unaenda kwa Roho, Roho Mtakatifu anakufunulia mambo mbalimbali ya kufanya. Anakufunulia namna gani, mbinu gani za kufanya kazi ya Mungu. Kama ni injili na misheni pia Mungu anawafunulia iko namna gani ambapo mnaweza mkawaingilia watu ambao ni wagumu kufikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana tukatamani kuenenda katika Roho. Tukienenda katika Roho tutaweza kufanikiwa katika maisha yetu, tutaweza kutembea kwa ushindi. Ni kwa namna gani tunaweza tukatembea katika Roho? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeeleza faida za mtu anayetembea, anayenenda katika Roho. Sasa ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukaenenda katika Roho? Cha kwanza, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo Roho Mtakatifu huwezi ukampokea pasipokuwa na kiu. Huwezi ukaenenda katika Roho pasipokuwa na kiu, pasipo Roho Mtakatifu. Mtu ukitamani Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Ukisoma kile kitabu cha, tusome Isaya, tunapoenda kumaliza Isaya 51. Isaya 51. Isaya 51 mstari wa kwanza, aliyepaona nisomee.
Kitabu cha Isaya 51 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Isaya, umesoma Isaya?
Isaya 51.
No, sorry, 55. Isaya 55.
Isaya 55 mstari wa kwanza. Biblia inasema, njoo majini, naye asiye na fedha, njoo nunue mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema, na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia huu mstari wa kwanza sema, njoni nyote wenye kiu. Ukisoma pia ile Yohana 4, ukiangalia ule mstari wa kwanza mpaka 15, Yesu anakutana na yule Msamaria, anamuomba maji. Kwa baadaye anamwambia, ukisoma ule mstari ukisoma ile sura vizuri, unaweza ukafahamu kwa habari ya mtu ambaye angekunywa maji haya kuwa asingeweza kuwa na kiu tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaongea na yule mama Msamaria akiwa kwenye kile kisima cha Yakobo. Yesu anamwambia mambo mengi, anamfunulia mambo mengi. Lakini kwa baadaye tusome ile 4 mstari wa 7. Tuanze mstari wa 6. Huko ndiko kuliko kuwa na kile kisima cha Yakobo. Naye Yesu alikuwa amechoka kwa kuwa alikuwa ametoka safarini, akaketi karibu na hicho kisima. Ilikuwa yapata saa 6 mchana. Mwanamke mmoja Msamaria akaja kuteka maji. Yesu akamwambia, naomba maji ninywe. Wakati huo wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Yule mwanamke akamjibu, wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, yawezekanaje uniombe nikupe maji ya kunywa? Wayahudi walikuwa hawashirikiani kabisa na Wasamaria. Yesu akamjibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani anayekuambia nipe maji ninywe, wewe ungalimwomba yeye, naye angekupa maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maji yaliyo hai. Yesu anamwambia, ungalijua nani anayekuomba maji, nawe ungemuomba maji, na maji yaliyo hai. Ukiteremka chini, anamwambia mtu ambaye atakunywa wala angekunywa maji hayo asingeweza kuwa na kiu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye amembeba Roho Mtakatifu, hata kama zipo dhambi ambazo zinamsumbua, ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, huwezi ukatamani kurudia katika dhambi, maana Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza kuyatenda yale matendo mazuri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na kiu ni nani? Ni nani ambaye ana kiu ya kuenenda katika Roho? Ni nani ambaye ana kiu ya kuwa na Roho Mtakatifu ili aweze kuenenda katika Roho? Ni nani? Nani ambaye ana shauku ya kuenenda katika Roho? Kama yupo ambaye anasema, Mungu, mimi natamani kutembea katika Roho, kuenenda katika Roho, asiombe tuombe kwa ajili yake, huku kanisa tukiwa tumesimama.
Na mtazamaji, mara baada ya kumsikiliza mchungaji, tulipata nafasi ya kuzungumza na washirika wa kanisa hili zuri la FPCT Mbande Kisewe, na wakapata nafasi ya kuzungumza vile ambavyo ibada imekwenda sambamba na neno ambalo mtumishi wa Mungu alipata nafasi ya kuzungumza na kanisa.
Anaitwa Imani Jafet, ni muumini katika kanisa letu la FPCT Mbande Kisewe. Mimi huduma wangu ni mwana praise, pia ni mwalimu wa watoto. Leo tulikuwa tuna wakati mzuri sana kwa watoto. Tulijifunza kuhusu maono. Kama watoto tunatakiwa kutembea katika maono yetu ya ile taswira ambayo ipo ndani ya fikra zetu. Tumejifunza kuhusu habari ya Yusufu alivyokuwa akiona maono, alivyokuwa akipitia katika changamoto ambazo zingemfanya maono yake yasikamilike, lakini alisimama na Mungu, hatimaye akawa waziri mkuu. Nasi watoto tumejifunza jinsi gani ambavyo tutaweza kufikia katika maono yetu kwa kutii, kukubali kufunzwa, kwa kuwa waombaji. Na tulikuwa tuna wakati mzuri sana na tukajifunza katika mstari wetu wa kukumbuka Mithali 29 mstari wa 18. Amina.
Kwa majina naitwa Joseph George Joseph Msigalo. Katika ibada ya leo ya Jumapili hapa kanisani kwetu Kisewe Mbande, tumeendelea kujifunza mambo mbalimbali kuhusu urithi au ufalme wa Mungu, na pia tumejifunza mambo mbalimbali ikiwepo neno la leo, neno kuu ambalo linazungumzia ni jinsi gani ambavyo mtu wa Mungu au Mkristo unatakiwa kuishi maisha ya kuenenda katika Roho, ambapo tumeangalia katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 25. Hivyo tumeendelea kujifunza mambo mbalimbali. Sisi kama Wakristo tunatakiwa kuenenda katika Roho. Haijalishi umri wako, haijalishi kabila, haijalishi mahali ulipo, lakini kama Wakristo tunatakiwa kuenenda katika Roho.
Jina naitwa Janet Jeremia Masawe, ni katibu katika kanisa letu la FPCT Kisewe. Tunamshukuru Mungu kwa ibada ya leo. Tumemwona Bwana akitutendea, tumemwona Bwana akisema na kila mtu kulingana na uhitaji wa kila mtu. Tumejifunza kwa habari ya kuenenda katika Roho. Mungu amesema nasi kwa maisha sasa hivi ambao tunapita katika changamoto nyingi nyingi, ambapo kuna kupanda na kushuka. Ni lazima tuelewe kwamba tumeitwa kwa misingi gani na tusimame katika utakatifu ule ambao Mungu ametuitia. Amina. Na pia niwakaribishe wote katika kanisa letu la FPCT Kisewe. Ibada zetu ni Jumatano ambayo ni siku ya mafundisho ya neno la Mungu, na siku ya Ijumaa tunakuwa na maombi na maombezi, na siku ya Jumapili tunakuwa na ibada ambayo inaanza saa 3. Ibada inakuwa ni ibada ya maombi saa 3 mpaka saa 3:30, na ibada kamili inaanza saa 3:30 mpaka saa 6:30. Karibuni sana.
Kwa majina yangu naitwa Adelina Yavani, ni mshirika wa kanisa la FPCT Kisewe chini ya mchungaji Jafet Maliatabu. Namshukuru Mungu sana katika ibada ya leo tumemwona Mungu kwa vipindi vyote, waimbaji wameimba, tumebarikiwa, kipindi cha matoleo, matangazo. Tunashukuru kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni nzuri sana. Pia hata wageni wametutembelea katika ibada hii ya leo. Kwa hiyo tumefurahia sana. Pia hata mtumishi wa Mungu ambaye amesimama katika madhabahu ya Mungu kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu, amehubiri vizuri, ametufundisha somo ambalo linasema ya kwamba kuenenda kwa Roho. Kwa hiyo tumefurahia sana katika somo hili. Ukiangalia jinsi ambavyo nyakati tulizonazo jinsi zilivyo, ni nyakati za hatari sana. Kwa hiyo tumekumbushwa kwa habari ya kuenenda kwa Roho. Ulimwengu ulishaharibika. Ulimwengu tulio nao ni ulimwengu ambao shetani anautumia sana. Lakini kupitia neno hili na imani ya kwamba kila aliyeweza kulipokea, aliyeweza kulisikia, basi ataenenda kwa Roho, atasimama katika misingi ya Mungu, misingi iliyo bora.
Na mtazamaji, bila shaka umekuwa na wakati mzuri sana wa kufuatilia ibada na yale yote ambayo yamejiri katika kanisa hili la FPCT Mbande Kisewe kwa mchungaji kiongozi Jafet Maliatabu, na bila shaka umejengwa pia kwa yote ambayo umepata kuyasikia. Ripoti hii ni kutoka hapa Mbande Kisewe, kutoka kanisa hili la FPCT kwa mchungaji kiongozi Jafet Maliatabu. Mimi naitwa Lemwai kutoka kanisani, nyuma kamera yuko Joseph Mashinene, na hii ni Habari Maalum TV.